Naitwa Aretas Lyimo, Kamishna Jenerali wa Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya nchini, ambapo mapambano dhidi ya dawa za kulevya ni ajenda ya kudumu katika mbio za Mwenge kitaifa. Hili linafanyika kutokana na kwamba dawa za kulevya zinaathiri zaidi vijana na mbio za Mwenge zinalenga vijana zaidi, hususan katika mapambano dhidi ya rushwa pamoja na dawa za kulevya. Na tunashirikiana na TAKUKURU katika banda hili ili kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa vijana kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya, madhara ya rushwa, ili vijana waweze kujiepusha na tuweze kujenga taifa imara, taifa lenye uadilifu, taifa lenye vijana, ambapo tunajenga pia viongozi wa kesho watakaokuja kuliongoza taifa hili. Mmemsikia Waziri Mkuu ametoa maelekezo kuhusiana na mapambano dhidi ya dawa za kulevya, amekuhakikisha kwamba wale wote wanaoendelea kulima bangi, wale wote wanaoendelea kulima mirungi, wale wote wanaoendelea kuuza na kusambaza dawa za kulevya aina ya heroin, cocaine na aina zote za dawa za kulevya, kwamba tutaendelea kufanya operation katika mikoa yote, katika wilaya zote, hususan katika mkoa wa Kilimanjaro, ili kuhakikisha kwamba dawa za kulevya katika mkoa wa Kilimanjaro na nchi nzima zinaisha. Lakini pia hali ya dawa za kulevya katika mkoa wa Kilimanjaro zinazotumika zaidi ni mirungi pamoja na bangi. Lakini pia tumeanzisha pia operation kutokana na kuanzisha kanda ya kaskazini ambayo ofisi zake ziko Arusha. Tumeanzisha operation katika mkoa wa Kilimanjaro, Arusha na Singida, Tabora, Singida, Mara na mikoa mingine yote ambayo imekithiri kwa dawa za kulevya hususan Tanga pamoja na wilaya ya Same iliyoko katika mkoa wa Kilimanjaro, ili kuhakikisha kwamba kilimo cha bangi na mirungi kinaisha hapa nchini. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya serikali ya awamu ya sita kuhakikisha kwamba vijana wote wanaokolewa kuhusiana na matumizi ya dawa za kulevya ili tuweze kujenga taifa endelevu, taifa linaloleta maendeleo endelevu lenye vijana wasiotumia dawa za kulevya. Kutokana na kwamba endapo vijana watakithiri katika matumizi ya dawa za kulevya, hatuwezi kupata taifa endelevu, kwa sababu nguvu kazi ya taifa ya kuleta maendeleo katika taifa letu ni vijana, ambapo ndio maana tunapiga mapambano na kuhakikisha kwamba tunadhibiti uuzaji, usambazaji, ulimaji wa zao la bangi na mirungi, lakini pia na matumizi mengine ya dawa za kulevya za viwandani.